FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Na mpenzi mtazamaji wa ratiba zetu wa mjambo, natumai hu mzima wa afya. Karibu katika matangazo ya Septemba 10, 2025. Tunakutangazia toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini. Natasha Mingo Andrea ni mtangazaji wa siku. Tuangazie habari hizi na habari za kijamii. Watu 10 wameuawa na nyumba 25 kuporwa kati ya Aprili na Septemba 2025 huko Mudusa katika tarafa la Kabare. Hii ni tathmini ya shirika nyipya la rahia pa Mudusa. Katika ripoti iliyosomwa na wapashaji habari mjini Bukavu mnamo Septemba 10, 2025.
Katika ripoti hiyo, Clovis Chirimwami, kiongozi wa NDC Mudusa, anasema kuwa katika mwezi wa Aprili hadi mwanzo wa Septemba 2025 watu 10 waliuawa na nyumba 25 kushambuliwa au kuporwa na watu wenye silaha wasiojulikana. Miongoni mwa tukio ni lile la tarehe 15 Aprili ambao mwanamke mmoja aliuawa huko Kasihe. Watu wengine watatu waliuawa huko Ihembe na wengine waliuawa huko Kalangwe, kutaja machache tu. Clovis anaongeza kuwa matukio ya uporaji ilishuhudiwa katika vijiji vya Chimpwiji, Buhozi, Mudusa Center pamoja na nyumbani kwa kiongozi wa eneo Fraterne Musoro. Tujulishe kwamba nyumba 35 ziliunguzwa moto katika kipindi hicho, hasa katika maeneo ya Buhozi, Kashalalo, Kabungo na Chimpwiji. Mara nyingi hutokana na mabetri zenye kuchejiwa bila uangalizi.
Afya. Hatari za afya ya akili katika uso wa kujiua kwenye taaluma ya uandishi wa habari. Hili ndilo lilikuwa lengo la mkahawa wa wanahabari ulioandaliwa na chama cha Stop ya Kujiua DRC na washirika wake katika jiji la Bukavu Jumatano Septemba 10, 2025, sanjari na siku ya kuzuia kujiua duniani. Mkutano huu uliwaleta pamoja waandishi wa habari karibu 50 kutoka vyombo mbalimbali vya habari jimboni Kivu ya Kusini waliohudhuria mjadala huu na tukio la kuongeza ufahamu. Wazungumzaji waliongoza warsha hii kwa zamu, kila mmoja alichangia utaalamu wake kuhusu vipengele tofauti vya mada. Bilimier Singai, mtaalamu wa afya ya akili, alitoa fursa ya kuonyesha mbinu za kujizuia kujiua, akisisitiza kusikiliza kwa makini, kugundua ishara dhaifu kati ya wafanyakazi wenzake na haja ya kuunda nafasi za majadiliano katika vyumba vya habari. Pia aliangazia udhaifu wa kisaikolojia ambao baadhi ya waandishi wa habari wanaweza kukuza wanapokabiliwa na shinikizo katika uwanja huo na ukosefu wa usaidizi wa kisaikolojia. Limier Singai alisema.
Wapasha habari ndio wanakuwa wakiona shida nyingi za kulunguzwa manyumba, watu kujiua, justice populaire, na ni wao ndio foto zinakuwa zikifika wa kwanza, watu walikufa na wanakuwa wanapublier kwa réseaux sociaux. Sasa mimi kama vile expert en santé mentale na mwenye kusimamia association de prévention au suicide, na mimi mwenyewe kwanza nakuwa journaliste, ni kusema kwanza ni kuambia wale wa journaliste danger gani wanakuwa nayo, danger gani wanacourir kwa hiyo situation ya suicide, na kusema kwamba wao wakati wanaona shida wanaweza kumwambia expert en santé mentale, psychologue, psychiatre, kusudi twende tusaidie huyo mtu mwenye alikuwa mdétresse. Na ingine ya kwamba ninyi wenyewe wa journaliste munakuwa na shida, lakini mnajisahau, munatwala watu wengine kwanza, ijapokuwa nyinyi na nyinyi munakuwa na watu na mnakuwa na ngozi ya watu, au lieu mujifaire consulter na nyinyi munakuwa mnasema vya wengine, ijapokuwa maneno yenyu na nyinyi na washinda. Njo kwa maana kwa leo ni kuyoa kwamba journaliste na anakuwa mtu naye anaweza kuwa na problème na anaweza kutransférer problème yake kwa mtu mwingine, na sisi tunawasaidia. Na ingine ya kwamba journaliste kama mtu anakia kwambia neno yako, namna gani kumsaidia? Ya kwanza ni kumtega sikio, unamsikiliza na vitu vinaweza kukushinda, alafu unaweza kumfikisha kwa sisi wenye ujuzi ya santé mentale, psychologue na psychiatre.
Mpango huu ni sehemu ya mfululizo wa hatua zinazoongozwa na chama cha Acha Kujiua ili kuongeza uelewa miongoni mwa makundi mbalimbali ya jamii kuhusu madhara ya afya ya akili.
Hasa katika taaluma zilizo na mfadhaiko mkubwa. Habari za kijamii. Idadi ya wakazi wa Kivu Kusini wanatakiwa kuzidisha hatua za kukuza afya ya akili hasa miongoni mwa vijana ili kuzuia visa vya kujiua vinavyojirudi katika jiji la Bukavu. Rufaa hii imezinduliwa na shirika nyipya la kiraia NDC kando ya siku ya kimataifa ya kuzuia kujiua inayosherekewa kila Septemba 10 ya kila mwaka. Katika ujumbe wake kwa idadi ya watu, NDC ilionyesha wasiwasi wake kuhusu ongezeko la visa vya kujitoa muhanga vinavyozingatiwa katika vitongoji kadhaa katika jimbo la Kivu ya Kusini. Shirika hili la kiraia linasisitiza kwamba majanga haya mara nyingi hutokea bila dalili za wazi za onyo ambazo zinahitaji tahadhari ya pamoja. Fursa kwa Bwana Wilfred Abamungu, msemaji wa shirika hili, kuhimiza familia kuchukua jukumu kuu katika kuzuia kwa kuandaa fursa ya majadiliano na mazungumzo. Aliongeza kuwa mkutano wa familia unaweza kusaidia kugundua dalili za shida ya kisaikolojia mapema.
Kupitia sikukuu ulimwenguni ya prévention ya suicide, tulipenda tusensibiliser wakaaji juu ya importance ya maisha na juu ya mambo ya kufanya kwa kulutter contre ile ma suicide zenye zinaonekana ndani ya makata mbalimbali hapa mjini Bukavu. Tuna constater ya kwamba wajene wengi wanakuwa ndani ya mambo hiyo wakitafuta kujimalizia maisha, na ni ya lazima sana tukuwe na wakati wa kuambia ya kwamba ile mambo haiko mambo ya mzuri. Tuna encourager wazazi wa hapa mjini Bukavu waangalie namna gani wanaweza kujiengager activement mu maisha ya watoto wao na maisha ya wanamemba wa jamii, wakiorganiser ma réunion familiale zeziko régulière, kwa sababu ile ma réunion zinawapatia wakati ya mazungumzo na kusikilizana na kuyua shida iko wapi na nini ambayo inaweza kuleta suluhisho kwa mzozo ama kwa shida ambayo inaonekana kati ya watoto na kati ya wanamemba wa jamii. Na wazazi vile vile wakuwe wa responsable, kwa sababu wakikuwa wa responsable watoto hawawezi kuingia ndani ya mambo hiyo ya kujimalizia maisha, kwa sababu hakuna mtu yeyote anaruhusiwa kujimalizia maisha. Tunaomba majamii zote za hapa mjini Bukavu ziredouble ma effort kwa kulutter contre isolement na désespoir yenye inaweza pousser wanamemba wa jamii kwa kufanya maactes zile zenye ziko irréparable.
Hatimaye NDCP inatoa wito kwa umma kupambana na kutengwa, kukuza usikilizaji makini na kuunda mazingira ambapo kila mtu anahisi kuthaminiwa. Shirika hili linathibitisha kujitolea kwake kufanya kazi ili kufanya uzuiaji wa kujiua kuwa kipaumbele cha jamii. Afya. Mkoa wa Kivu Kusini utakuwa na siku za chanjo ya polio kuanzia Septemba 11 hadi 13, 2025 kwa watoto wote wenye umri wa miaka 0 hadi 5. Katika mahojiano nasi, Dr. Claude Baizire, mhusika na mawasiliano wa DPSL, anatoa wito kwa wazazi, walimu na walezi wengine kuwakaribisha watoa chanjo katika kampeni hii ili kuweza kurahisisha watoto kupata chanjo kwa manufaa yao. Alisema.
Ni ya lazima sana kwa sababu ugonjwa wa polio ni ugonjwa wa hatari, lakini tunaweza kuepuka wakati mtoto anakuwa akipata chanjo mara kwa mara kabla hajatambusha miaka 5. Ni ya lazima sana kwa sababu ugonjwa ule unaleta ulemavu maisha yote ya mtoto, na kama kwa bahati nzuri kama hakupoteza maisha yake ndio anabaki ulemavu, lakini ugonjwa inaweza kuepushiwa kupitia njia ya chanjo kwa sababu haikuwa na dawa. Wasiwadanganye, ugonjwa wa polio haina dawa. Namna moja tu ya kusaidia ule mtoto ni kumukinga, na kumukinga ni kumpa chanjo mbele ya wakati. Ndio maana wahimizaji watapita na wale wenye kupana chanjo mlango kwa mlango, Na watapatia watoto wote wa ile miaka ya tangu kuzaliwa mpaka miaka 5 ili wapate kuepuka hiyo ugonjwa wa polio. Yaani wazazi wenye kupenda watoto wao wanapasha kuwasaidia wapate hiyo chanjo. Kuna zile majimbo za nchi zenye watoto wako wanapata hiyo ugonjwa, na sisi kama tungana hiyo bahati, kwa sababu wazazi huku kwetu wako wanajikaza kuwapatia watoto chanjo.
Habari za kijamii. Viongozi wa dini na watendaji wa mashirika ya kiraia katika eneo la Mwenga wanatoa wito wa kuondolewa mara moja kwa vizuizi haramu ama barriere, kusitishwa kwa ukataji miti ovyo katika eneo hilo na ukarabati wa haraka wa barabara taifa nambari 2. Hayo yamo katika taarifa iliyotolewa kwa umma na kutazamwa na waandishi wa habari Jumatano Septemba 10, 2025.
Hali ya huzuni kwa wananchi wa Mwenga iliyotajwa na wakuu wa kidini na watendaji wa asasi za kiraia katika eneo hilo. Kwao masaibu ambayo yanaelemea wakazi wote bila huruma ni matokeo ya uchimbaji kiholela wa madini kule Mwenga, kuzorota kwa hali ya juu ya barabara nambari 2 na kuporomoka kwa madaraja kadhaa katika sehemu hii ya Kivu Kusini. Kutokana na hali hiyo, viongozi wa dini na asasi za kiraia wa Mwenga wanazitaka mamlaka husika kuzingatia mahitaji ya wananchi ili kuweza kuchangia kwa maendeleo ya jamii yao na kukuza maisha bora huko. Wanafahamu kuwa uwekaji lami wa barabara ya taifa nambari 2 na njia panda za bilalo mbili Kalundu, Itombwe, Uvira na Chambene, Kasanya, Kilembwe na umwangiliaji wa maeneo yanayoizunguka ungeongeza thamani katika maendeleo ya Mwenga. Wanadai ushiriki wa moja kwa moja wa kampuni za uchimbaji madini ya China katika kufikia lengo hili. Viongozi hao wanatoa wito kwa wakazi wote wa eneo la Mwenga kuongeza ufahamu wao juu ya hali hii ya kusikitisha inayojitokeza katika kutafuta faida ya kibinafsi badala ya faida ya pamoja, huku wakiepuka kujitoa katika mpango wa kutaka kujiua ama kuua wengine inayoharibu eneo lao polepole. Kumbuka kuwa wamepewa mwezi mmoja kutatua tatizo hili kabla ya wananchi kuendelea na hatua nyingine kubwa.
Habari za soka. DRC imepoteza kwa mara ya kwanza nyumbani katika mechi hizi za kufuzu kwa kombe la dunia, kushindwa kwa wakati mbaya zaidi dhidi ya wapinzani mabaya zaidi. Leopard walishindwa na Senegal magoli 3-2 mnamo Jumanne Septemba 9, 2025 kwenye uwanja wa Mashahidi ama Le Martyrs pa Kinshasa, kikwazo ambacho kilipunguza kwa kiasi kikubwa nafasi zao za kufuzu kwa fainali. Wakongo walikuwa wameanza mechi vizuri. Katika dakika ya 26, Cedric Bakambu alitanguliza kufunga kwa shuti kali kutoka pembeni mwa eneo la hatari lililopasiwa vyema na Noah Sadiki. Katika dakika chache baadaye, Yoane Wissa alifunga bao la pili dakika 33 akimalizia shuti kali la Meschack Elia. Magoli 2-0. Leopard walidhani walikuwa wamefanya sehemu ngumu zaidi, lakini kilichofuata kimesababisha kifo. Kuamka kwa Senegal kabla ya mapumziko, Pape Gueye alichukua fursa ya pasi kutoka kwa Iliman Ndiaye kupunguza nakisi ya 39 kwa shinikizo kutoka kwa Simba wa Teranga. Ulinzi wa Kongo ulirudi nyuma na kuruhusu fursa nyingi. Mara baada ya mapumziko, Nicolas Jackson alipasuka kwenye ukingo wa eneo la goli na kusawazisha kwa mpira wa krosi. Mapinduzi ya neema, DRC ilijaribu kujibu, lakini Wissa na Bakambu walikosa uhalisia dhidi ya Edouard Mendy. Dakika za mwisho, Wakongo hao walidhani wameshinda baada ya bao la Nicolas Jackson kukataliwa, lakini katika dakika ya 86 Pape Matar Sarr akicheza chini ya winga ya kulia alishinda pambano lake na Charles Pickel kabla ya kuipiga Dimitri Bertaud. Hali ya kikatili kwa Chancel Mbemba na wachezaji wenzake ambao walipoteza nyumbani na kupunguza hatima yao katika mbio za kombe la dunia la 2026.
Ni hayo tu tulikuwa tunakuandalia kwa siku ya leo, mpenzi mtazamaji wa Kivu Leo 24. Asante kuwa nasi mwanzo hadi tamati wa dira zetu. Tukutane siku nyingine kwa majaliwa ya Jehova. Kwaherini.
FiziNews 24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24. FiziNews 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.